Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawatakia kutakabaliwa kwa amali zenu na saumu yenu insha Allahu taala. Tukiendelea na vikao vyetu vya fikra na kanuni za kufikiria. Leo tunaingia kwenye kanuni nyingine ya tano ambayo inatuelezea vipi kufikiria na kutumia akili au fikra zetu katika mambo yetu. Hii kanuni inasema ya kwamba inabidi mtu akabiliane na fikra hasi au fikra chafu zinazokuja kwenye akili yake. Na hii ni kumaanisha ya kwamba fikra sio zote tunapoziona kwenye bongo yetu, tunapofikiria tutafikiria kwamba zote zinatokana na sisi. La, sio hivyo. Katika mwili wa binadamu, binadamu ameumbika na vitu kadhaa ndani yake. Kuna mambo ambayo yako ndani yake binadamu, na mambo haya ndani yake sio kitu kimoja, ni mambo mengi, na kuna fikra zake mwenyewe au ubongo wake, akili yake ambayo yeye anafikiria, lakini kuna wakati mwingine huja sauti zingine ambazo zinamwingia yakifikiria kwamba ni fikra zake ambazo kwa kweli zingine ni za kuwa ni ambazo ni hasi, ambazo zinatokana na shetani, na kuna zingine ambazo ni fikra ambazo ni nzuri za kumpa moyo ambazo zinatokana na malaika. Wao wote wanakuwa ni wenye kumfikishia nini kwenye akili yake. Kwa hivyo fikra, ikiwa akili yako ni salama, fikra zako ni salama, inabidi ukabiliane na kuzitoa fikra ambazo ni chafu, fikra ambazo ni hasi. Imam Ali alayhi salam anasema lilqulubi khawatiru su. Imam Ali alayhi salam anasema lilqulubi khawatiru su wal uqulu tazjuru anha, yani kwamba nyoyo hupatwa na fikra au mawazo mabaya na akili huwa zinapingana na zinakabiliana na kuzitoa fikra hizi ambazo ni chafu. Kwa hivyo inabidi kukabiliana, akili inasaidia katika kukabiliana na kutoa fikra hizi, fikra ambazo zinatokana na shetani. Imam Sadiq alayhi salam anasema alayhi salam, inna lilqulubi udhunaini, ya kwamba katika nyoyo, moyo wa kila mtu kuna nini? Masikio mawili. Sio masikio haya ya huku nje, ndani yake, ndani ya moyo kuna masikio mawili. Masikio mawili kama vile tunavyo masikio haya ya nje, ndani moyo pia una masikio mawili. Ruhul Arrahman, Ruhul Iman, yani roho wa imani, yeye huwa anamuongoza mtu. Ruhul iman yasarruhu bil khair, roho wa imani huwa anamuongoza mtu kwa mambo ya kheri. Kwa hivyo anampa moyo, anamwambia hivi, anakupatia moyo katika mambo mazuri. Washaitanu yasaruhu bishar, na shetani anamuongoza kwa fikra za shari ambazo zinamjia. Fa ayyuhuma dhahara ala sahibihi ghalabahu. Yani kwa hivyo inamalizia hadithi nasema ya kwamba yoyote katika hizi mbili, huyu roho wa imani, na akiwa yeye ndio atatawala, basi huyo mtu atakuwa ndio anapata nguvu na kuelekea kwenye fikra zilizo sawa. Na yule ambaye shetani anamtawala, anamshinda kwa fikra chafu zile, basi akikushinda wewe unakuwa umeshindwa na umetawaliwa. Kwa hivyo mtu anatakana kukabiliana na vitu kama hivi. Pia vile vile amesema Imam Sadiq, ma min qalbin illa walahu udhunani, hakuna moyo isipokuwa uko na nini?
na malaika kuna masikio mawili. Ala ahadihima malakun murshid, kwa sikio moja kuna malaika ambaye ni mwenye kukuongoza. Wa ala al-akhara al-ukhra shaytanun, na upande huu mwingine kuna nini? Shaytanun muftin, shetani ambaye anajaribu kukupoteza. Hadha yaamuruhu wa hadha yazjuruhu, malaika shetani anamwamrisha kibaya na huyu shetani na malaika naye anamkataza, na wakati mwingine ni kinyume chake katika mambo mabaya. Ashaitanu yaamuruhu bilmaasi, shetani anamwamrisha kufanya maasi. Walmalaku yazjuruhu anhu, na malaika anamkataza usifanye, usifanye kitu hiki si kizuri. Na sasa wewe unatakikana uzuie, ujue hiki kitu ni kibaya, ni shari, kwa hivyo ujiepushe. Fikra zako ujaribu huko ndani kabla ya kutekeleza, uzirekebishe na utoe fikra zile chafu, na kwa kufanya nini? Na kwa dalili au njia ya kuweza kukabiliana na mambo haya ya kupoteza ni nini, ama ya shari, ni kuangalia natija na mwisho wa kila kitu ambacho unachofanya, yaani kwamba hiki kitanipeleka motoni, hiki kitanipeleka peponi, hiki kitanipeleka kwenye maasi, hiki kitanipeleka kwenye utiifu, hiki kitanipeleka katika maisha mazuri duniani, na hiki kitampeleka katika maisha mabaya duniani. Hii ndiyo njia ambayo mtu anatakikana kutumia mpaka kuondoa fikra zilizo chafu, fikra ambazo ni hasi. Kwa hivyo mtu anatakikana kukabiliana na fikra ambazo zinakuja ambazo si zake, ambazo ye mpaka ajue ya kwamba hii fikra si yangu inayokuja, ili naye pia akabiliane nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.